Kuna swali lolote? Naam. Najua sauti. Ukatumia hadithi lakini sio dhaifu sana eh? Ukisoma elimu ya hadithi watakiwa usome elimu ya hadithi sasa. Utahitajiwa na ufuatilie hii hadithi hii ni dhaifu sana au si dhaifu sana. Umefahamu? Kwa maana ya kwamba utakiwi kusema ila kwa ilmu. Sawa? Lakini alhamdulillah Allah ametufanyia msaada, wanawachuoni wa hadithi tayari wapo, wameziandika hadithi, ha? Wakazibainisha na daraja zake. Usisikilize maneno ya hawa kwamba yafaa kufuata kazi ya Albani ya kusahihisha na kudhoofisha. Ndiyo yafaa, ndiyo yafaa. Kwa nini sifai? Sasa kwa uchache, kama wewe bado hujabobea katika hilo, fuata hizo akwali za wanachuoni katika tashihi na tadhifu. Unaelewa? Alafu wewe mwenyewe fanya bidii sasa kusoma, fanya bidii. Ukifika mahali sasa utashauriwa, achana na mambo ya kunukuu nukuu maneno ya watu. Ha? Fanya mwenyewe sasa, kwa maana ya kwamba sasa wewe ufuate misingi kwa kuangalia wale, kwa sababu wewe unaweza kufanya kazi ukaangalia hadithi hii yasema hivi, labda ukaanza mfano hadithi hii katika al-Jami'u ya al-Imam, katika kitabu chake al-Jami' al-Imam as-Suyuti, waitazama hadithi hii, akaipokea nani, wailete ile hadithi, waanza kufuatilia zile njia zake, njia hii, njia hii, njia hii. Alafu ukishakuwa wafuatilia, waangalia kwa mujibu, mfano hadithi imepokewa kutoka kwa sahaba Anas bin Malik, hamna shida, tabi'i aliyofuatia ni fulani. Katika kwa tabi'ina pale watakana uangalie sasa, je, tabi'i huyu alimdiriki Anas? Hajamdiriki. Ndio alimdiriki, sawa. Je, hali yake wanawachuoni wanasemaje? Wamtazama hali yake, wanaidurusu akwali za wanawachuoni, wazikusanya, waweka pamoja. Hiyo swala la kutafuta kauli za wanawachuoni ni kazi za kukumaliza, ikamaliza kwa wewe wiki, sio kwa ni jambo jepesi. Mtu mmoja tu unataka kujua huyu hali yake ni ipi, utakuta akwali nyingi. Kama ukisoma Mizanul I'tidal ya Al-Hafidh Adh-Dhahabi utakutana na habari kama hizo, maneno mengi, alafu hataji neno la mwisho pengine kwamba je, nani sasa ni mtu thika au sio thika. Ataja tu zile akwali, fulani kasema hivi, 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 fulani kasema hivi. Zile akwali zile ni kama hesabu. Wachukua kauli yake hii moja, huyu mwanachuoni nani kasema? Kasema huyu Abu Hatim. Huyu Abu Hatim huyu, je, ni katika Abu Hatim huyu ni katika wanawachuoni walio wakali katika kudhoofisha na kujeruhi, au ni katika wanawachuoni walio kati na kati? Weka kauli yake kwamba huyu labda ni katika watu walio kati na kati, kauli yake haya, katika wanawachuoni kati na kati ni huyu, huyu kasema hivi, naweka hapa. Amesema Bukhari kadha, huyu Imam Bukhari huyu kauli zake anazotoa huyu ni vipi? Ni mtu mutasahili mwenye kupuuza, labda hajali sana, au ni mtu mkali sana, au ni mtu kati na kati, au ni katika kati na kati, wameweka hapa. Bukhari naye kasema kuhusu huyu kadha. Amesema Ibn Hibban kuhusu huyu kadha, na amesema kauli hii. Waangalie Ibn Hibban huyu yuko katika fungu gani katika wale wanawachuoni, kwa sababu pia wanawachuoni wa jarh wa ta'dil wamegawanywa kwenye mafungu. Huyu fungu lake, huyu ni mkali sana katika kujeruhi, na huyu ni dhaifu, yani anapuuzia katika tawthiq, anaweza kuwatia katika uthika watu wengi tu, lakini akianza kumjeruhi mtu, mjeruhi kwa neno makali kabisa, basi huyu ni mutashaddid katika jarhi. Je, hapa amejeruhi au amesifu hapa? Waweka hivyo hivyo. Kisha sasa ukishapata zile akwali za wale waliotangulia, hao ni wanawachuoni mutaqaddimun, waangalie wanawachuoni waliokuja baadaye sasa, kina Dhahabi, kina Al-Mizzi, wakina Ibn Hajar, kina Sakhawi, wanasemaje kuhusu akwali hizi kuhusu mtu huyu? Warejea vitabu vyao, alafu zile akwali nazo wazisome, waziangalie natija yake ni ipi kwa mujibu ilivyoelekezwa katika elimu al-jarh wa ta'dil. Sasa ukishapata natija kwamba huyu ni thika, ni mtu madhubuti, yani ni imam kadha, lakini katika hifadhi yake kuna kitu, aha, au huyu ni thika lakini katika moja ya tabia zake huyu yarfa'u almawqufat huyu, au yuqifu almarfu'at bilaks, au hivi.
Yasilu almursalat au yursilu almawsulat, sifa yake ni hii, huyu waweka pale sifa yake ni hii. Waangalie, je, katika hadithi hii kuna mwingine kama huyu katika tabaka yake aliyepokea kutoka kwa huyu? Utafute kwenye vitabu huko uangalie. Ni kazi ndefu. Ukishatoka hapo uje kwa mwingine rawi anayefuatia tabaka inayofuata, hivyo hivyo umsome yule, akwali za wanawachuoni, uangalie kama kuna shawa, kuna mutabaati, kuna kadha, akwali za jarh wa taadili, akipita weka tiki, wenda mwingine. Kama sanadi na watu 7 6, wote hao watazame mmoja baada ya mwingine, alafu uangalie njia nyingine za hadithi. Je, hadithi hii ina njia moja tu au ina njia nyingi? Pengine hadithi ina njia 10, ina njia 15, ina njia 7, ina njia ngapi? Je, hizi njia nyingine za unga mkono hapa au haziungi? Je, njia hii kuna ziada? Hakuna ziada yenyewe ya khalifiana hiki au hakuna? Hivyo uangalie, uangalie. Lakini pamoja na hayo usijione kwamba wewe ndio Ibn Hajar au wewe Bukhari. Pamoja na hayo yote lazima uangalie wanawachuoni wanasemaje kule. Sasa fanya kazi yako na angalia akwali, alafu angalia baada ya pale upime yale uliyofanya wewe kwa mujibu wa kanuni zilizokuongoza katika elimu ya hadithi. Je, vile ulivyofanya wanawachuoni wamefanya kama wewe au wewe ulikosea wapi? Uangalie vitabu vya takhrij, wanawachuoni wameandika. Al-Imamu Al-Dhahabi, Al-Imamu Ibn Hajar ana kitabu Talkhisul Habir, anafanya takhrij. Al-Imamu Az-Zailai ana Nasbu Raya, anafanya takhrij, na wengineo kina Ibn Al-Hafidh Ibn Rajab na wengineo wanafanya takhrij ya ahadith. Al-Hafidh Ibn Hajar ana vitabu mbalimbali vya takhrij. Kwa hiyo ukiangalia kazi hiyo si kazi ndogo na inahitaji ilmu, lakini pia kuna kitu cha ziada ambacho mtu Allah humpa, umjalia ndani yake, sasa ile mauhiba yake. Sasa je, elimu ya hadithi yatakikana hivi? Ndiyo yatakikana, kwa sababu waongo bado wapo na wapotoshaji wanaozungumza juu ya elimu ya hadithi pia wapo mpaka leo hii. Kwa hiyo kujua elimu ya hadithi riwayatan wa dirayatan, na kujua masala ya jarh wa ta'dil na dhawabiti zake, elimu ya takhrij al ahadith wa dirasat al asanid, kujua elimu mbalimbali zinazohusiana na elimu ya hadithi ni jambo muhimu sana, na ni katika alama ambazo wanatamayazi nazo ahlus sunnati wal jamaa katika kila asri, kila zama, kwa sababu wao kazi yao yumfuna tahrif alghalin wa intihal almubtilin wa ta'wil aljahilin. Sasa ndio maana nikasema tusomeni. Ukisoma manzuma ya Baiqunia ukahifadhi ukamaliza, ukasoma Taisiru Mustalah alhadith, pengine hata ukakihifadhi chote, ukasoma Nukhbatul Fikr na manzumati zake zile, bado huwezi kufanya kazi hii ninayosema hapa sasa hivi. Kwa uchache labda usogee usomeshwe vizuri uielewe Tadribu Rawi, alafu usome na hizo elimu nyingine za takhriji, uambiwe msingi wake uko vipi, jarh wa taadili misingi yake iko vipi, na elimu nyinginezo ambazo zinasaidia hapo. Elimu za ilal usome upate maelekezo ya kutosheleza katika hilo, lakini pia uwe na mazoea ya kuvisoma vitabu vya hadithi. Hizi kutubu sita hizi ziwe zasomwa, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Sahih Bukhari ya kazi gani ile? Ni marji tu. Ukaishia huko kwenye Bulughul Marami na katika Umdatul Ahkam kuona yatosha, na Riyadhus Salihin. La, vile ni vitabu muhimu sana, vimesaidia sana na vitaendelea kusaidia katika umma huu, talabatul ilm na hata mashaikh vinawasaidia. Lakini ukitaka kutakhasas katika ilmu hii huna budi ila uingie katika dawawin. Ukitaka kuwa shekhe lazima urudi katika dawawin, usome, uzisomeshe. Sawa? Kwa hiyo sio kwamba sasa utajuaje? Ama sasa wewe utakwenda kuangalia huko kwenye simu yako, utadanganywa huko mpaka ukimbie. Huku kuna madalali, kuna majambazi, kuna kila watu wa aina. Sasa mimi naweza kumtaja shekhe mmoja, mmoja katika shekhe zake ni babake. Shekhe wake mmoja, shekhe wake mkubwa kabisa ni babake. Sasa akisema silsila yake haijulikani vipi? Kwa hiyo kafundishwa na malaika, na watu wote wajua kwamba baba yake alikuwa ni mwana wa chuoni mkubwa katika madhhabi ya Hanafi. Sheikh Al-Albani yeye amezaliwa Albania, Ulaya Mashariki, mwanzoni mwa karne ya 20, 1913 ndio amezaliwa. Wakati ule alipokuwa na miaka 6 au 9 hivi, ikawa nchi yao imeingia fikra za siasa ya ujamaa na kujitegemea kama hivi Tanzania. Ulaya Mashariki iliathiriwa na fikra za kina Lenin na kina Marx. Umarx ukaathiri kule, watu wakawa wanaingiza sera za ujamaa, fikra hizo. Sasa yule shekhe, yeye ni shekhe, baba huyu ni shekhe, akaona salama mimi kwa watoto wangu, mimi mwenyewe na watoto wangu, na salama ya dini yetu ni kuhama nchi na kuikimbia. Kwa ridhaa yake akakimbia kutoka Ulaya akaenda Sham, Syria. Hapo ndipo alipokulia Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, akasoma madrasa na akasoma kwa babake na mashekhe wengine. Katika sanadi yake anaeleza si wengi, na wala haijashurutishwa kwamba mtu awe na mashekhe wengi, kwamba kuna mashekhe wengi sana ndio wana elimu nyingi sana. Sio kweli, sio kweli. Au kwa sababu tu akusoma Azhar, akusoma Jamia Zaituna, akusoma wapi, si lazima, si lazima. Kwa hiyo haya ni maneno wanayozungumza watu wa bid'a, na pengine yeye mwenyewe pengine kasoma kwa mwalimu wake wa madrasa fulani tu, hata silsila pia hana. Shekhe wake ni mmoja tu, au hakuna watu wao? Shekhe wake ni huyo huyo tu. Sasa mbona mwenzako akisoma kwa shekhe mmoja wewe hutaki? Na yeye si shekhe si mmoja, na mashekhe wengi tu. Wewe umesoma kwa shekhe huyo huyo mmoja tu, huna shekhe mwingine. Lakini watu wasema umekuwa shekhe au umekuwa shekhe na shekhe wako mmoja, na sharti uwe na mashekhe wengi. Si kweli. Ni maneno ya masufi hayo, wakitaka kumtuhumu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu.